Bwana, kuna moja na mbili na katika harakati za maisha kila siku, huyu hapa mwanangu kabisa Chino Wana Man. Leo hapo tulikuwepo kwenye HQ ya Faza, Richard Mavoko. Bwana, inakuwaje mzee wangu? Tuko vizuri?
Shwari kabisa, uko vizuri kabisa.
Wanyama.
Yeah.
Kwanza nimependa the way ambavyo nimeona love kwenye kipindi cha XXL umetokea wewe na gang yako.
Yeah. Yeah.
Mama pia katokea pale, umesifia sana ubabu wa mama, mmekula vizuri sana pale nyumbani enzi hizo. Hii ni kitu kikubwa sana, inaonyesha kwamba mna love moja moja ambayo ni kubwa sana.
Yeah.
Hongereni sana kwa hiyo.
Asante sana.
Lakini la pili Chino, hivi kukutana na comment labda 70% za watu wanasema kwamba Chino ameshiriki 70% kumrudisha Faza kwenye rotation ya music. Wewe hiyo comment unaichukuliaje?
Siwezi kuizingatia na siwezi kuiamini kwa sababu Rich tayari ni msanii mzuri.
Yeah.
Unaona kuna wasanii wangapi wapo kwenye lebo.
Kabisa.
Kama una talent huwezi kurudi kwenye game.
Kabisa.
Na maana talent yake ndio imemrudisha. Mimi si chochote. Mimi naweza ngamlazimisha mtu awe ngoma kali au sio kali, au jamaa noma au sio noma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi sina chochote ambacho nilichochangia kumrudisha zaidi ya wananchi wenyewe na uwezo wake mkubwa wa kimuziki.
Kabisa.
Yeah.
Nimemsikia Rich anasema kwamba siku ya kwanza unamfuata kumapproach kwamba brother inabidi tupite huko kuna mapiano, akamwambia bwana vipi, mbona unataka kunivunjia heshima, lakini baadaye mambo yakaenda sawa. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumconvince Father kuja kwenye muziki huu wa kizazi kipya wakati alikuwa ashazoea muziki fulani ule labda kusikilizika sana au muziki wa kuchezeka sana?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa naamini hii ndio biashara yangu mimi naifanya. Na najua kiasi gani natengeneza kupitia mapiano au kupitia muziki.
Yeah.
Na ndio maana hata nchi yenyewe sasa hivi ukizungumzia nyimbo ambayo inatuwakilisha sasa hivi ni mapiano kwa masafa.
Kabisa. Yeah.
So hapo unaona the way ambavyo mimi nilishtuka mapema na kujua muziki ni business kubwa na nikautendea haki na unanivalue kwa sababu mimi ni dancer.
Yeah.
Ushanielewa? Sasa unaona tuna show nyingi kwa sababu tukifika sehemu biashara inakuwa inaenda, tukifika sehemu watu wanajaa. Kwa nini watu wasiendelee kutuita?
Yeah.
Sasa kama unavyoona biashara zingine, sehemu yenye mvuto mkubwa ndio sehemu ambayo itapata michongo mingi na itafanyiwa project nyingi, itafanyiwa show nyingi. That's why sisi ni watu ambao tukifika kokote watu lazima watajaa. Watu wanapenda tunachokifanya.
Yeah.
Ndio maana tunapata show nyingi, tunatengeneza hela ya kupitia mapiano.
Yeah. Project ya kwanza Mwakitale ulimshirikisha Rich Mavoko. Hii hapa project ya pili Kill Myself amekushirikisha wewe. Watu wakaanza kudoubt kwamba inawezekana mkafanya namna ikawa kundi sasa Rich Mavoko na Chino sita itwaje Richo au Chili.
Labda hii ni family love na in short watu wamependa combination, lakini tutaachia kitu kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya watu, lakini haiwezi kuwa kundi kwa sababu mimi na EP karibu naachia na yeye ana project zake zingine anaendelea nazo. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake.
Yeah. Nikusikia pale kwenye interview wakati inaendelea katikati ukasema kwamba ikimpendeza Mungu unaweza kumchukua Faza mkaenda kushuti machupa South Africa, na amefurahi sana, muonekana amefurahi. Ni kitu ambacho unatamani siku moja itokee hivyo, umedokeza hiyo.
Iko kwenye plan, iko kwenye plan tayari, na muda wote watu wasubirie tu kazi.
Yeah.
Sisi hatuna cha kuongea sana, tupo kwa ajili ya kufanya kazi, tunatengeneza hela na hii ndio biashara yetu ya muziki. Kwa hiyo tunapambana, wala hatuna kingine ambacho tunakihitaji kwenye maisha.
Yeah.
Yeah.
Unafiki unaingiliana vipi na uhalisia kwenye kiwanda cha music? Sababu ni maneno ambayo yanasemwa sana kwamba love ipo, lakini sio ile ambayo kama tunaiona kwa Chino labda na Mario au kwa Chino na Father Rich Mavoko au kwa Chino na wasanii wengine. Yaani ipo mkikutana tu oh, inakuwaje shwari shwari, lakini haipo mkiwa mko pamoja. Ina ukweli kiasi gani?
Tatizo linakuja kwenye kuendelea, ndio maana inasababisha unafiki. Ukiangalia mtu kama Jay Melody ni mtu mzuri sana.
Kabisa.
Ni mtu ambaye wewe ukiendelea ni maendeleo ya mpango wako, anayapenda na wala hawezi kuwa na tatizo na wewe.
Kabisa.
Lakini kuna mtu mwingine hawezi kukubaliana na hali hiyo. Unanielewa tu kwamba kila mtu anatamani kile anacho deserve wewe kimpate yeye, hata kama anacho kiwe cha pili.
Kabisa.
Unanielewa sio? Hapo ndo inapoleta tatizo linalokuja unafiki. So asilimia wasanii wengi hawataki kukubaliana na wenzao kuendelea.
Na ukweli pia kwamba huyu bwana amesha move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wamesha move, yes.
Kwa hiyo anataka yani yeye ndo awe level, wewe usiwe level.
Mm.
Hiyo ndo inasababisha unafiki.
Yeah.
Lakini ukiwa mtu ambaye wewe unajijua, una njia yako, na inawezekana hata mimi pia mmoja wapo.
Mm.
Siwezi kumchukia mtu ambaye anichukie, au sio?
Kabisa. Mm.
Siwezi kumchukia mtu ambaye mwenyewe pia anapenda na mimi niendelee.
Yeah.
Unaona kama wakina Dayo, mimi ni mtu ambaye wa kwanza nilikuwa naombea Dayo apate ngoma kubwa.
Mm. Yeah, challenge uko nawafanyia.
Nilikuwa naombea Dayo afanikiwe.
Yeah.
Shanielewa sijui.
Mm.
Mimi hapa mmoja wapo.
Mm.
Sasa kuna mtu atamani yule Dayo, kuna mtu tu apendi Dayo yule atoe siku moja ngoma kubwa au yaendelee.
Mm. Kabisa. Mm.
Na hao ndio wanaosababisha unafiki.
Mm.
Shanielewa sijui. Kwa hiyo hiyo ndio ya kujifunza na inafundisha kwamba ishi tu na roho nzuri.
Mm. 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 Yeah.
Kile ambapo wewe umebarikiwa, amini na wenzio pia lazima watakubarikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo yani uwe mtu wa kukubali.
Mm.
Yeah. Usiwe mtu wa kutaka kupindisha hadi Mungu alipopanyoshe.
Kweli.
Utakuwa unashindana na Mungu sasa.
Utakuwa unashindana na Mungu.
Yeah.
Yeah. Ukikutana na Chino wa miaka 7 nyuma ambaye alikuwa ni hustling, anapambana sana, anatafuta nafasi aonekane, alafu ukakutana na Chino huyu wa sasa hivi, ukikutana na yule Chino wa miaka 7 utamwambia nini ambaye alikuwa anapambana apate nafasi kuonekana?
Yeah. Tamsifia.
Mm.
Nitamsifia kwa sababu Chino kipindi kile, Chino ambaye alikuwa hana kitu, hana njia, lakini aliamini atafanikiwa.
Mm.
Na akasimama kwenye mistari mizuri,
Mm.
akasimama kwenye uhalali. Leo hii yuko na mafanikio ya halali.
Kabisa.
Hata watu wakiongea nini nini, hakuna ninachoteseka kwa sababu mafanikio yangu ya halali. Na siogopi chochote, na watu wote waliona movement yangu.
Yeah, na kila mtu anaona movement. Yeah.
So wewe kama unaona mimi mchawi, wewe chunguza tu, nenda na kwa babu zako huko nichungulie.
Mm.
Si unajua wachawi wana system yao.
Kama nikimchungulia huyu vipi?
Huyu bwana huyu mzito huyu, huyu yuko kwenye kijiji fulani.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wewe chungulia tu kama utanikuta.
Eh. Mm.
Labda kama wewe mtu wa Mungu, ukichungulia kwa Mungu utaniona.
Mm.
Niko pale namuomba sana.
Mm.
Na natendea haki pesa yangu ndogo, lakini naishi nayo vizuri. Nakubali kugawana.
Mm.
Kitu kinacholea ugumu usipokubali kugawana.
Na wenzio.
Hiyo lazima utajiona wewe una feli.
Mimi naona cha zaidi ukienda kuchungulia kwa utakutana na blessings za Mama Chino, akimbless Chino na wana Manageng kwa ujumla.
Yeah, na watu. Yeah.
Swala mwisho mwanangu. Nilikuwa nataka kusema kwamba umeona mambo mengi sana yametokea kwa wasanii ambao walikuwa wamesainiwa kwenye label. Ni mmoja wapo pia akiwepo Father huyu hapa kapitia changamoto nyingi sana ambazo kuna label zinaendelea na wasanii ambao kuna label pia wanazipitia hizo changamoto. Wewe kama single artist, msanii ambaye hauko kwenye label yoyote, unafikiri ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani mtu akija kushawishi sasa hivi wewe leo hii Chino uingie kwenye label fulani, na ukizingatia pia ushajua matatizo ambayo wasanii wanapitia kwenye label?
Kuingia kwenye lebo naweza kaingia lebo yote.
Mm.
Tategemea je, biashara yetu tunaitengeneza vipi?
Mm.
Na kupitia mtu changamoto, kila mtu ana tabia yake ya kuishi na mtu.
Mm.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo hivyo ni vitu binafsi vya maisha ya watu, changanya kwenye kazi.
Yeah.
Sababu tajiri wa kwenye kazi naye anakuwa binadamu pia.
Mm.
Na kitu utakifanya sio sawa ambacho yeye hakipendi, na wewe unajiona uko sawa, itaanza mtafaruku utaanzia hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye game.
Yeah.
Na ndio maana mimi siogopi. Mimi binafsi najua kuishi na kila mtu.
Mm.
Haimaanishi kila mtu naishi naye yuko sawa.
Mm.
Kuna watu wengi hawako sawa.
Mm.
Hata mimi mwenyewe siko sawa, lakini unajiangalia.
Yeah.
Tatizo lako, yani kutokuwa sawa kwako, shida yako ni nini?
Mm.
Ukiona ni shida ambayo ngumu sana ambayo mtu mwingine haivumiliki, jitahidi kuibadilika.
Yeah.
Lakini kama unaona ina madhara, ndo kama mimi mapungufu yangu hayana madhara, mapungufu yangu mimi hawezi kuwakimbiza watu, yani ni ya kawaida ambayo hayaumizi watu.
Na kurekebishika. Mm. Yeah.
Lakini ndo mapungufu yangu ya kutokuwa serious, ya kutokujiona mimi ni mtu fulani, ya kutokujikweza, mimi sijui kujibrand, ego sina.
Mm. Yeah. Ego. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndo mapungufu nakuwa nayo. Sasa kuna watu wana ego nzuri, wenyewe wanaamini ukiwa na ego ndo unazidi kuwa star.
Mm. Ndo brandi.
Kwa hivyo vitu ndo mimi ambavyo mimi ndo mapungufu yangu hasa. Kuna wengine ndo wanao mapungufu ya aina tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Miaka 7 tumalize kabisa na miaka 7 ya Faza kuwa single, ulikuwa unaona movement hizo na ameelezea hapo kwamba ana sababu zake za kutoka kwenye mahusiano miaka 7. Unatamani awe kwenye mahusiano hata leo, maana umechangia pia hapo, inabidi kwamba aingie kwenye mahusiano. Faza amekaa muda mrefu sana.
Mimi binafsi nitaombea kwa mahusiano kwa sababu mafanikio pia yanaungana na mwanamke ambaye alikuwa sahihi.
Yeah. Kweli.
Ana kazi yake nzuri, anajua maana ya ubinadamu, anajua jinsi ya kushikana na mume wake.
Mm.
Unajua katika nyuma mafanikio ya watu wengi yana wanawake pia.
Mm. Mm.
Hata usipokuwa na mwanamke, lakini hata mama yako mzazi au katika mafanikio yako kuna mwanamke alitokea kaongeza mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo hamna mtu anayefanikiwa bila mwanamke. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, ndio maana natamani awe na mahusiano. Lakini kipindi yuko single mimi nilikuwa tayari siko naye karibu.
Yeah, okay.
Kipindi niko naye karibu alikuwa na mwanamke. Shemeji yangu Mama Wesi namjua, Shemfe. Kwa hiyo kipindi yuko single mimi nilikuwa tayari nishaachana naye na mitikasi mingine.
Yeah. Mpe neno moja kijana ambaye anatamani siku moja aje kuwa kama Chino, anacheza pia mtaani huko, yupo kwenye makundi mbalimbali, ana hasa anapambana, anasema da, one day na mimi natamani nije nifike pale kama Chino alipofika. Mpe neno moja hapo nakusikiliza.
Anza kwanza kubelieve wazazi wako. Ina maana ukiamini wazazi wako utakuwa unawashirikisha kila unachotaka kufanya.
Yeah.
Wao watakusaidia baadhi ya njia na kukuombea, au sio bwana? Then utapita reli nzuri tu. Na watu wote wanaofanikiwa kutokea kwa wazazi lazima wawe sahihi tu. Yaani kuna vitu vingi, kuna tabia nyingi mbaya mbaya watu kuwa nazo. Yeah, kwa hiyo hilo tu, msingi mzuri ni kuanzia nyumbani. Kushirikisha wazazi wako waamini, utakuja hiyo njia nzuri. Kupita hicho unachokifanya utafika.
Yeah.
Yeah.
Bless up sana Meji. Bana, wewe ni Chino Wanaman, tupiga naye story nyingi sana.
Hamna noma.
I hope kijana ambaye unatamani siku moja uwe kama yeye, amekupa njia ya kupita. Shirikiana vizuri na wazazi, usipite njia ambazo haziruhusiwi. Wewe pita, shirikiana vizuri na wazazi, upate blessings za wazazi kama ambazo amezipata Chino, na wewe siku moja uje kufanikiwa hapo ulipofika. Mimi naitwa Chucks Official. Yeah, tulikuwa hapa na Chino Wanaman. We out.